Aliyefika Yohana 19 mstari wa 17 atusomee. Yohana 19 mstari wa 17, aliyefika atusomee.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Asante. Yesu akatoka pale kwenye bustani ya Getsemane, wakati ambapo sasa walimkamata, wakaanza safari ya kwenda mahali pa kusulubiwa au pa kuuawa. Biblia inasema akatoka hali akijichukulia msalaba wake yeye mwenyewe. Mpaka mahali hapo. Msalaba ni yale mateso au yale au ile shida iliyomkabili. Hatujaangalia sana msalaba, msalaba wa mtu mwingine, na kuna msalaba wa makosa na kuna msalaba wa mtu binafsi. Nizungumze hii misalaba alafu tujikite kuzungumza Yesu alibeba vipi msalaba wake. Katika Yohana sura ya 19 mstari wa 17 tumeona msalaba wa Yesu. Tuone katika Luka sura ya 23 mstari wa 26 msalaba wa mtu mwingine. Na tuone katika Luka 23:39 hadi 41 msalaba wa mkosaji. Na tuone katika Luka sura ya 9:23 msalaba wa mtu binafsi. Naomba tusome Luka 23:29. Aliyefika. Naomba wasomaji muongezeke. Luka 23 mstari wa 26 panazungumzwa hata alipokuwa akitoka, wakamkamata mtu mwingine aitwaye Simoni Mkirene. Shughuli zake za kilimo, akakutana na watu wanampeleka Yesu Goligota, akiwa anasumbuliwa namna hiyo. Biblia inasema wakamshurutisha aubebe msalaba wa Yesu. Simoni Mkirene hakusita, hakuhojiana, hatuelewi kwa nini. Aliwaogopa wale watu au ilikuwa ni moyo wake. Lakini katika somo letu hili la msalaba au la kubeba msalaba, tunaona kabisa kwamba Simoni Mkirene alikubali kuubeba msalaba wa mtu mwingine anayeitwa Yesu. Msalaba huo unatufundisha nini? Kuchukuliana mizigo na watu wengine, kulia na kuteseka na kukubali shida na dhiki za mtu mwingine uhusike nazo. Lakini kuna msalaba wa mwingine hapa unaitwa msalaba wa mkosaji. Katika Luka 23 mstari wa 39 hadi 41 tunakuta wahalifu wawili. Ukifika unasoma. Tunawakuta wahalifu wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu. Majina yao yote tunayaelewa wanasiolojia.
Naona mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto, kwamba mmoja mhalifu alihalifu wa pili, kwamba je, wewe humwogopi hata Mungu? Haya hapa yanatupata sisi, ni stahili yetu, tulistahili. Lakini huyu yani Yesu hakustahili haya. Sisi tunapokea sawa sawa na vile tulivyotenda. Hapa tunaukuta msalaba wa makosa. Msalaba wa makosa unahusiana na nini? Msalaba wa makosa unahusiana na matatizo au mateso au majaribu yanayompata mtu kwa kujisababishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao watu wengi waliowahi kujisababishia matatizo kwenye Biblia, na hata huyu Yuda. Yuda amepokea vipande 30 vya fedha, akaenda akamsaliti Yesu. Ikafikia sasa Yuda anaona Yesu amekufa, roho yake ikaona uchungu, akawaendea wale watu waliompa fedha, akawarudishia zile fedha, akasema nilifanya makosa kuisaliti damu isiyo na hatia. Kwa sababu ni msalaba wa kujitakia, Yuda akaambiwa na wale watu, yanatuhusu nini hayo ya wewe kukosa amani? Yaangalie wewe mwenyewe, yaani utajijua. Yuda alivyoyaangalia yeye mwenyewe, alienda kuchukua kamba, ndivyo alivyoyaangalia, akaenda akafanyaje? Akajinyonga. Zile fedha akazichukua, akaenda akazitupia humo kwenye hilo behewa, wanasema. Alafu akaenda kuyaangalia kwamba hata nikijiua ile hela nisiende kutumia, siendi kununua hata chumvi. Sasa kifo cha Yuda, kujinyonga kwa Yuda, tunaita huo msalaba, hicho kifo, hayo mateso, huo uchungu ni msalaba wa makosa au msalaba wa kujitakia. Kwa nini tumesema msalaba wa kujitakia? Yesu alikuwa amewaambia mmoja kati yenu atanisaliti. Wakaanza kuulizana mitume, ni mimi Bwana? Ni mimi Bwana? Ni mimi Bwana? Yeye hakuwajibu, akawaambia hivi, nitakayemtowezea tonge akalipokea, huyo ndiye atakayenisaliti. Yesu akachukua tonge akatoweza, akaanza kama vile watoto wanavyojirushana hivi, analipitisha. Yuda alipolitazama lile tonge akalidaka. Alikuwa na nafasi, maana baada ya kudaka tonge akatoka na kutoka hapo, akaenda kufanya mpango. Kwa hiyo upo msalaba wa kujitakia matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na uzembe wangu, yanaweza yakasababishwa na uvivu wa mtu, yanaweza yakasababishwa na hiari ya mtu, yanaweza yakasababishwa na mtu kukataa. Biblia katika Warumi sura ile tu ya pili pale mistari ya 26 27, Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wayafanye yasiyowapasa, wakajaa na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome huo msalaba wa mkosaji, Luka 23:39 hadi 41. Malipo ya matendo yetu, malipo ya matendo yetu tayari kwamba wako msalabani kwa sababu kweli walijitakia, lakini huyu Yesu hakutenda linalo paswa afanyiwe hivi. Sasa huyu aliyesema mabaya aliachwa pale pale. Huyu aliyesema mema, Biblia inasema aliposema Yesu nikumbuke, Yesu akamwambia leo hii utakuwa na mimi wapi? Peponi. Sasa huyu ambaye alimtukana Yesu kajipatia msalaba wa kujitakia tena, hakwenda peponi siku hiyo. Maana yake moja kwa moja yeye aliripoti wapi? Kuzimu. Amevuna maneno yale yaliyomwambia Yesu. Hivi angeungana na yule mwingine kwamba kwa kweli sisi wote ni wahalifu, hebu nikumbuke sasa hivi, kwa kweli na mimi unikumbuke. Siku Huyu siku ile ile alikwenda mbinguni, huyu siku ile ile alikwenda kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Msalaba mwingine huu hapa watatu ni msalaba wa mtu binafsi. Katika Luka sura ya 9 mstari wa 23 kuna msalaba wa mtu binafsi, kwamba Yesu akawaambia hawa watu, mtu yeyote akitaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake mwenyewe. Misalaba tunatofautiana. Ninavyouchukua msalaba wangu mimi Kaswiza, nikikuachia huo msalaba wangu wewe, sijui kama hata nitakuchwa. Na inawezekana msalaba wako wewe ukiniachia mimi, sijui kama nitakuchwa.